Welcome.
Welcome back.
You have
You've heard everything that our guest has said, so parents, kindly be careful, because if you let your kids just go learn how to ride on the roads, you've signed a death sentence for them.
because I understand you want to get income, okay, but you need to think the safety of child because
So if you want to get benefits and income, so you have first to look at the safety of your child before you take any other decision to avoid stress at later stages of life and also to avoid complaining.
to complain, say no for that, but step one, respect for our the person.
So the first stage is you, the parents, you are supposed to be responsible for your children.
So back to the you say what? We need to have a so me want to understand you have law
So you say that we need to have a law and rule. So I want to understand which laws and rules do we have that protect the boda boda?
so maybe you can tell which law protect or which policy we have in Kenya our because now many people I know most of us know know the policy which we have that protect people because now we see number high, we see number high people have accident because
Or which policies do you have in Kenya? Because most of the people that I know, if you ask them if they know the policies which govern them, they will tell you they don't know. And we see a lot of numbers involved in an accident, and they increase by day.
of the time of the and they become the number high for people with disability.
So this number increase,
So me what
and also they increase the number of death and also the number of people becoming persons with disability because of the accidents.
people with disability what accident. So me want to answer, do have policy or no?
So I want to understand one thing. You have a policy, or do you have policies or laws that govern boda boda?
Zile sheria tunazozitumia ambaye inalinda sekta ya bodaboda ni traffic law. Haya, apart from traffic law tuko na sheria za sacco zenyewe ambazo zinapaswa kusaidia bodaboda kwa sababu ya umoja, na wengi wanapuuza hii jambo kwa sababu hawataki kushirikiana, because watu walizoea miaka zilizopita, wewe mambo ya kukwanga na mambo ya sacco, na sacco ni muhimu sana, manake kama mimi nafika hapa leo ninakuja kwa sababu ya sacco. Kama ingekuwa sacco singekuwa hapa, because sasa ukisema upande ya sub-ward huku yote ni mimi ndio overall chairman wao ya hizi stage zote na ziko na chairmans. So mambo ya ajali inayofanyika, nitarudi pale nilisema ni wengi wataki kuzingatia sheria. Hakuna mtu wowote anapaswa kugongwa apa akuwe amekufa ama ameumia. Kama umegongwa, kama wewe unatumia pikipiki na uko on your right, ukose kulipwa. Ukigongwa ukiwa na pikipiki, number one, jiulize, niko na reflector, niko na helmet, niko na insurance, niko na driving license ama sina? Hizo vitu ukiwa nazo, cha mwisho inakuwa je, niko na QR code inaonyesha mimi ni wa sacco? Because sacco itaingilia kati kwa sababu wewe sacco haiwezi kaa ikikuangalia ukidhulumiwa. Hapana, tutatafuta lawyer na atapewa kesi yako, na kama umegongwa, umeumia na uko na kila kitu inahitajika, usiogope. Kama wewe ni mwana bodaboda, kubali muende police station. Kitu cha kwanza, kabla mfike police station, usikubali mwenye amekugonga atoke from the scene. Number one, sheria ya kwanza, penye amekugongea, ama wewe kuondoa pikipiki ama wanabodaboda wengine kuondoa pikipiki yako kutoka penye umegongwa. Hiyo ni sheria ya kwanza ya traffic, mpaka traffic police officer afike averify ni nani alikuwa na makosa. Na hata kama wewe ndio ulikuwa na makosa, kubali muende police station kwa sababu uko na stakabadhi zote inayokuruhusu kuwa kwenye barabarani. Utaandikiwa kitu inaitwa police abstract, ambayo kama unatakana kulipa damage ile umefanya, inatakana insurance yako iweze kuilipa. Kama ni ile gari imekugonga, Inatakana insurance yake ikulipe. Na kama ni matibabu, utapelekwa hospitali, labda mtatumia pesa yenu ama SACCO yako ikusaidie mpaka utibiwe. Baada ya hiyo kesi itapelekwa kotini, ile pesa ulitumia yote inatakana irudishwe, na unatakana ulipwe damage ile imekuwa caused katika mwili yako or in your body. Na hii ndio penye shida iko, kwa sababu watu wengi wanapoteza watu na gari imemgonga, lakini watatoa hiyo pikipiki from the scene kwa sababu amekufa ama hajakufa, kwa sababu haina insurance, hana license. So sheria haikuruhusu kuwa barabarani. Ile sheria inalinda mtu wa gari ndio inakulinda we mwana bodaboda. Tunatumia sheria moja. Hakuna sheria zaidi ya barabara ambaye bodaboda inaweza create kulinda watu wao, ijapokuwa ile ingine ni ya SACCO tu kutusaidia kama sisi wana bodaboda. So ni muhimu sana mtu awe katika SACCO. Na SACCO pia itakusaidia kwa sababu lazima ukiwa kwa SACCO lazima ufanye saving. SACCO is about credit and savings. Inaweza kusaidia kusomesha jamii yako kwa sababu hii ni kazi kama hiyo nyingine. Unaweza somesha mtoto wako mpaka university. So ninahimiza watu wana bodaboda waingie katika SACCO, sio stage tu. Ingia katika SACCO, fanya savings zako ili watu waendelee mbele. Hii sekta hatutaki kubaki tukiwa maskini. Hapana, tusidharauliwe. Tumebarikiwa. Asante.
Yes, that's true.
People have
And many people have different opinion. Time you meet a boda boda person, you know this person is just poor.
nothing.
They have nothing.
That is why we
So that's why we are wondering, is it the reason that we have crime?
I wonder, is it the reason why people rob the money? Because time you
Because the time you just meet a boda boda person,
sometimes money want money or so wonder that is mean.
you pay them and they're like, we need more than what you've given us.
People money get enough or sometimes work, yes, but just so we want to time talk about what QR.
So is it that they don't get enough money when they are doing their work, or it's just that this is their behavior? Because now that you've talked about the QR, I have a question.
My question so me in a hurry.
So if I'm in a hurry,
Me too, me all the time, me I people no time pick motorbike you want or but because only
for example, I'm always in a hurry, and when you pick a motorbike, you don't want to go into different details, and sometimes you go just pick one bike.
so me want to understand then impossible to use another way because now me at least me want QR mama want
So I'm wondering So if I'm wondering if I go to a circle or sorry a stage and meet boda boda people, am I supposed to ask them for a QR so that I can scan?
you know impossible to have other way possible. For example,
And if I'm in a hurry, and for example, Bolt, when you are using Bolt
time you use, time you see how much, time you have number, so if something happen, report easily, but QR ma, or you have other way.
and you see a motorbike coming and they have the number plate matching what the app gave you, you are like, this is the right boda boda. So what happens with the boda boda who are on the stages?
So we want to understand if motorbike money enough, QR
Because you have talked about the QR code. So, and when sometimes you pay them, they say that that's not enough.
use.
So I want you to address the two things about the QR, alafu then lastly about what you pay them.
Thank you very much. Number one, I've heard you saying some people think that boda boda people may be literate, something like that, and they are poor. I want to say one of the richest industry is boda boda. It's just the only problem that we have many unlearned people in that industry. Because when the economy is good, you will find them, some of them make 5,000, 3,000, 2,000 in a day. But because of a poor calculation of the future, they will spend it knowing that tomorrow I will get another one. So most of them, you find they don't do savings. Most of them, they don't want to get into maybe go merry-go-round groups. They just do their things on their own. And that is not the right way to perceive these motorbike people, because it is a Safaricom that lead In tax paying in this Kenya. Then the second industry is boda boda. So it shows this is one of the richest industry in this nation. So I'm proud because we are one of the leading richest industry in the nation. So mi nataka kuambia wana bodaboda kongole, manake industry yenu ndio inatengeneza pesa ya pili kulipa tax nchini Kenya. So inamaanisha tuna sauti katika nchi hii, kwenye serikali hii. Na kabla nirudi katika swali yako, nataka kusema kama kuna industry ambayo inatumika vibaya ni ya pikipiki, na serikali wakae wakijua ya kwamba industry yetu sio mzuri itumike vibaya, kwa sababu sisi tunaongoza namba pili Kenya mzima kuleta ile tax katika meza ya serikali. Ikifika campaign, unapata mtu wa pikipiki anatumika sana, kwa sababu wengi hawana masomo. Lakini hata our current president anajua kwenye kampeni zake kulijaa ma motorbike. Lakini nataka kuomba bwana president, kumbuka wenye walikuwa wanakupatia escort wa motorbike hii industry, wakumbuke, manake uliwaambia ukiingia kwenye kiti utawaconsider. Right now most of them, they are suffering on the road kwa sababu hawana driving license, na wengi walienda kusoma NYS na hizo license haziwezi releasiwa kwa sababu mimi nimefuatilia sana, ikasemekana ya kwamba lazima warudi wapewe test na NYS, wabukiwa license, na ilisemekana serikali itawalipia na hakuna mtu anaongelea. MP area zetu, ma MP wetu wenye tuliwachagua hawaongei, gavana wetu hawaongelei hii jambo, hawataki kuaddress. Our president, tulikupatia escort na roho moja na tunakupenda na tunakuheshimu, tafadhali ongelea hii jambo ili wana bodaboda wapate license, manake barua yenye tulipewa katika NYS itakupitisha kwa askari, lakini haitakutetea kwenye ajali. Ukienda kotini utaambiwa hauna license. Na tulifuata maagizo ya former president or former government. Na I don't think if it is right kama tulikuwa watu very obedience kufuata hiyo maagizo. We were ready to comply and already we are complying with the rules and regulation of the government of this nation. So tafadhali msitusahau. Haya, tukirudi kwa QR code, ukiwa na haraka haraka, saa zingine Mswahili walisema haraka haraka haina baraka. Kwa sababu gani? Wewe unayekuwa na mbio sana, ukakimbia, umepata pikipiki yoyote ukachukua, unaenda kunyang'anywa pale mbele. Haraka yako imekusaidia? Haijakusaidia. Lakini ungevumilia ufike kwenye stage penye wamesimama watu wengi, ule mtu atakuwa identified mwenye amekubeba. Kile nitashauri, hata kama hawana QR code, for example, kuna sehemu zingine hawajafuata order ya serikali, enda kwenye stage. Hata ule mtu mwenye unaongelea wa app, hakuna sheria ambayo anapaswa kutumia isipokuwa ilisemekana kila mtu akuwe na stage ili akuwe na sacco. Lakini wewe mwenye unahepa stage, unahepa group kujulikana area yako, unaenda kwa online. Naweza sema wanabiashara wa online wanafanya makosa, because tukikuuliza wewe unapeana mtu afanye kazi ya online, stage yake ni gani? Amekuja area yangu yenye mimi nasimamia, Garden Estate kwa mfano, ama Roysambu, amebeba mtu bila hiyo app, kwa sababu huyo mtu akaona haraka, hataacha pesa, amepata ajali. Ni area yako wewe mwenye umepeana kazi ya online ama ni area yangu? Amebebana, manual haijawa indicate ya kwamba amebebana online. Kiongozi gani mwenye ataulizwa? Kiongozi wa sacco wa hiyo area, ya kwamba kuna pikipiki imebebana na imepata ajali, tunataka details zake. So hii ni jambo ambayo lazima iangaliwe kwa makini. Unapo request, wewe request tu, hatukatazi watu kurequest, Lakini hata wale wako online wanapaswa kuwa kwenye stage na wakuwe kwenye sacco. Hiyo ndio sheria serikali ilitoa.
Hurry has no blessing. So put that in your mind. So let's have